Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Mimi maneno ambayo imenileta ni hii. Nimemuona Governor Sakaja akiwa na statement ingine kubwa yenye haina maana, statement bure. Huyu Governor Sakaja ndiye anasponsor hawa vijana kwenda town, kutoa town, kuvunja maduka na kuibia watu. Hakuna vile hao vijana wa bodaboda na Sakaja statement yake namfunga. Last alisema ati walimpata anawea, so anajipanga, alijipanga na kupeana pesa. Mimi nataka kuambia Sakaja, fanya kazi ya ugavana, wacha hiyo mchezo unafanya. Watu wamelia town, wanabiashara wamelia town sababu ya biashara yao imevunjwa. Watu magaidi, majambazi wakabeba vitu huko town. Last time maandamano ya Gen Z, the same thing ilifanyika. Na mimi nataka kuambia Governor Sakaja, wacha kusponsor vijana kwenda kuibia watu town. Maandamano ya tarehe 25, Sakaja tena panga hao vijana. Raundi tuko tayari sasa kukabiliana na hao vijana. Hatutakubali watu wanabiashara wa town waende loss. Kuna mama kule town amepoteza 5 million, shop yake ya masimu imeibiwa. Huyu mama yeye ndio mama, yeye ndio baba, yeye ndiye anafunza watoto wake shule. Saa hii hana kitu, alikuwa analia tu. Maandamano ambaye ilikuwa maandamano ya wale watu tulikuwa town, hatukuwa tunavunja maduka za watu, tulikuwa tunaenda tu kupasa sauti, serikali isikie kilio cha Albert. Haikuwa kwenda kuvunja mashop za watu. Wale vijana mimi niliwaona walikuwa wameanzia pale University Way, wakiingia town na mapikipiki. Governor Sakaja aache kuchezea watu. Na mimi nataka kuambia Governor Sakaja, hata ukuwe ndani ya broad based government, hata uhamie ODM, Sakaja utaenda nyumbani. I'm telling you for free, you cannot survive. Hata ukuwe endorsed na Raila Odinga, utaenda nyumbani. We cannot have a leader who cannot protect the business of the people in CBD. Governor Sakaja ndiye angekuwa kipaumbele kuhakikisha kuwa ya kwamba biashara ya watu wa town imelindwa. Ameongea na OCS, ameongea na OCPD kuhakikisha kuwa maaskari wamehakikisha kuwa biashara ya watu iko safe. Lakini is the same governor anapeana mipini ati kutoa rizi watu. Imagine au vijana walikuwa wakikupata wanakuibia, wanakupiga. Niliona wakipiga mzee mwingine hapo kumnyang'anya kila kitu. I want to call upon Governor Sakaja to shape up ama we will shape him out. Na Sakaja, wacha nikuambie, wewe si mkubwa kuliko Ruto. Wewe sio mkubwa kuliko Ruto. Sakaja, acha nikuambie, tunaweza kukuamulia wiki moja, haki utakuwa umetoka hapo. One week. Wewe tunaweza kukuamulia maandamano ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. One week utakuwa nje. Usicheze na biashara ya watu wa town. Hiyo biashara watu wengi wanategemea, watu wa bodaboda ambao wanafanya town wanategemea. Wanategemea hiyo biashara. Mtu anapeana delivery kama uko Thika anapewa, analipwa 2,000. Mtu anataka kitu anatuma mtu wa bodaboda haraka haraka. Vile umeenda umevandalize biashara za watu kule town, Sakaja, na kuuliza Wale watu ambao wanafanyanga delivery watatoa wapi pesa? Wewe unataka sisi tuanze kuwa waizi? Mimi nataka kuambia Sakaja, wewe sio kiongozi, you are not a leader. Hata uguni zimaifanywangu hivyo. Wezi weka tu watu wa tourist, watu town. Hata watu wengine hawakuwa maandamano wananyang'anywa. Mama alikuwa anatolewa manguo yote huko kule town, akapiga nduru, watu wa bodaboda wa town ndio wakakuja kumsaidia. Sakaja, wacha nikuambie, hii njia unaenda utatoboa. Na tarehe 25 tutakuwa kule town maandamano, na tutaandamana Mheshimiwa Sakaja, na wewe utatukomesha. You just a mere governor. Hata wewe kwanza, wewe Sakaja ulipita ugavana sababu akina Raila Odinga walituletea mtu mwenye hana maana, hata hajui kuongea. Tukaona tu tukupigie kura upite 2027. Na kuhakikishia Sakaja, haki ya Mungu haumi. Ho, sio munane. Hakuna umi. Hata kama ni mende tutaweka hiyo mende, ndio tutapigia kura, lakini hatuwezi weka kiongozi fedhuli kama wewe. Kitu imenisukuma mimi kuja kuongea hii kitu. Kuna pale Moi Avenue, mama analia, biashara yake imeibiwa, ana mbele ana nyuma, biashara yake imeenda kabisa. Pale Luthuli mtu amepoteza 10 million, biashara yake imeenda. Kuna mama alikuwa ameleta mzigo wa manguo, beli zote zimebebwa, mama amepoteza 3 million. Hakuna vijana wanaweza kuja kikundi hivyo na ni mipini kama hakuna kiongozi mwenye amewapea go ahead. Na polisi wana protect hao waizi, wana protect hao majambazi sababu walipewa directive. Na mimi nalaumu, mimi nilisema hivi, IG Kanja must resign and Murkomen must resign to go home because we cannot allow impunity in our country. We cannot continue like this in this country. We cannot. Sakaja, tutakuamulia maandamano. Wewe ni kitu kidogo sana. Wewe tukikuamulia one week hautakaa hapo. Hata hao MCA wenyewe watakung'oa. I'm telling you. Na Raila Odinga hakuna kitu atafanya. Tukikuamulia hakuna kitu Raila atafanya. Atanyamaza tu na tutakusukuma na utaenda. Wache kupeana pesa ya ushuru ya wananchi kwa magoons ili waterrorize town. Sakaja amekuwa akifanya hizi vitu, anatenga mabilioni ya pesa eti anafanya renovation mahali iliharibiwa, kumbe ni wizi anafanya. Sakaja, we know you, tunakujua. Zile mabini uliweka huko ati ya kutupa takataka, we know mliweka vijana wakazivunja ili mtenge pesa tena mseme ni ya kununua zile dustbin ya kuweka takataka na ili mfanye corruption. Tunajua Sakaja, zile mataa ziliwekwa pale archives zikatolewa. Hakuna kijana alitoka tuko na kuvunja hiyo taa. Alipewa instruction avunje hiyo taa ili pesa itengwe ya corruption mukule. And I am telling Sakaja, wewe shape up my friend. Hii Kenya saa hizi sisi tumechanuka. Sakaja, kuna MCA wawili watatu wanakudanganya ati wako na wewe, hawana kura wale. Na Sakaja, wacha nikuambie, wacha nikupee advice for free. Don't rely on Raila Odinga to help you winning election 2027. You are lying to yourself. Raila Odinga sahi hana value. Tushamalizana na huyo mzee, hana value. Saa yako anaelekea Ruto, tunafukuza Ruto, tunafukuza Raila. Sasa plus wewe. Sasa ukirely kwa ODM, ODM ni chama inakufa 2027 haitakuwa.
So wewe kama unarely kwa ODM kukupitishe atukue governor hapa Nairobi, unajidanganya Sakaja. Na Sakaja tutakupeleka nyumbani. You will go home. Sisi hatuwezi kukuwa na kiongozi ambaye in state of making sure that Nairobi is working 24 hours economy, making sure that Nairobi is clean, making sure that the business in Nairobi is running smoothly, is the one destroying the business people. We cannot continue our women, our young people, our men crying because of mandamano, and a person is taking advantage of that mandamano to destroy the business of the people in CBD, courtesy of the high call of the governor. We will not allow it. Governor Sakaja, I'm telling you the truth. We can decide to remove you there without impeachment of the MCS, without recalling you. We can make sure that Governor Sakaja, you go home. So shape up, my friend, before we shape up you. We will shape up you. Chunga sana. Mimi sitaona wanabiashara wanalia town. Watu ambao wananipa kazi kila siku. Saa hakuna biashara wako nayo, hawana stock, stock ilibebwa na watu. Hapana, we will not allow, Mr. Sakaja. We will not allow. Even a second. And I'm telling Murkomen, Murkomen wewe, you are the head of the security. You must take your responsibility as the CS. Wacha mchezo. Polisi mwenye analala kwa usingizi na hataki kuprotect biashara ya watu. The constitution of this country say that the police, they have mandate to protect the business and the life of Kenyans. Ilifika wapi katiba ikabadilika, ikasemekana kuwa polisi inafaa akuwe na wakora awasukume waende waibe? Tangu lini? IG Kanja must resign, Murkomen must resign, and I am telling Governor Sakaja to shape up before we shape you up. My friend, mimi sitakubali. I am here to tell Sakaja the truth. Kama Sakaja utaniua sababu nimesema, uniue kwa ukweli. Sababu nimesikia siku hizi ukiambiwa unatuma watu kupiga, kuua. Mimi ache nikuambie, nitaongea, sitanyamazishwa. Na Sakaja ukitaka kuniua, uniue. Lakini wacha nikuambie, hii maneno ya kutuma vijana wakora, majambazi CBD kuvunja mashopu za watu, Sakaja utakoma. Na mimi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu tarehe 25 Sakaja tena mobilize hao vijana na marungu wakuje tena. We will mobilize ourselves as the citizen of this country the way the constitution allows us. Under the constitution of this country, we have to picket, protest peacefully without harming anybody. Don't take advantage. Biashara ya watu itakuwa protected on tarehe 25 it will be protected. Na tukikupata wewe ni mwizi, tutakushughulikia hapo hapo. Utuambie ni nani alikutuma. Hatutakubali wanabiashara kupoteza biashara yao. Watu wengi sisi tunategemea wanabiashara ambao wako town. Mtu anauza nguo online, Customer amenunua, ananiita, anasema, "Dennis, uko wapi?" Namwambia niko hapa. Kuja uchukue hii nguo upeleke Kileleshwa, napewa 300 yangu. Saa hizo manguo hakuna, masimu hakuna. Wewe Sakaja unatulisha wewe, wewe unatulisha. Hatutakubali wizi yoyote town. Asanteni sana na Mungu awabariki.